Mama Mwalunenge, simama pale. Kamata mumeo mkono. Kamata mume wako mkono, tunamuinua juu. Naleta kwenu chuma hichi. Punga mkono hewani. Wale mtakaompa kura Mwalunenge. CCM oye! Piga makofi mengi kwa Mama Samia. Sasa kamata, hatuna muda. Nataka nimekuombea kura kwa wana Mbeya, wamekubali wakusikie wewe, na umefanya ushahidi kuja na mama. Kamata, kamata, hana muda, hana muda, hana muda. Karibu.
Piga kazi baba. Piga kazi baba. Piga kazi baba.
Naomba tumpe nafasi dakika chache. Karibu.
Asante Hamasa, Hamasa oye! Hamasa oye! Mbeya oye! Mbeya mjini oye! Tunyanyue mikono Mbeya mjini! Mbeya mjini oye! Dkt. Samia Suluhu Hassan oye! Dkt. Samia Suluhu Hassan oye! Madiwani wa Mbeya mjini oye! Mwalunenge je? Mwalunenge oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Viongozi wa chama wakiongozwa na mneki wetu uliotoka kuzungumza hapa, lakini mneki wetu wa mkoa wa Mbeya ambaye ni mwenyekiti kwa niaba, lakini mwenyekiti wangu wa chama wa wilaya, viongozi wa dini, maaskofu, wazee maarufu, machifu wetu, vijana wa hamasa, makundi mbalimbali. Natambua wako watu wauza kuku, natambua wako wabeba wazoa mchanga, natambua wako machinga, wako bodaboda, wako bajaji, wananchi, mamalishe na viongozi mbalimbali, mabalozi, kamati za siasa zote kuanzia mkoa, wilaya mpaka kwenye kata. Itifaki izingatiwe. Mbeya oye! Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Nimesimama hapa mbele jioni ya leo tarehe 14 kuja kuomba kura kwenu. Naitwa Patrick Adikini Mwalunenge na nimepewa majina mengi, SGR, Trump na mengine mengi, Mambolea. Yote hayo ni kutokana na shughuli ninazozifanya. Nilipokuwa mwenyekiti wa mkoa, wana Mbeya mnafahamu nimeshafanya mambo mengi. Kwa hiyo hapa ninapokuja kuzungumza leo, nitakayozungumza leo maana yake naanzia tulipoishia. Naanzia tulipo ishia. Naanzia tulipo ishia. Wameongea wengi hapa wanenaji sifa mbalimbali za Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ndio mgombea wetu kupitia Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais. Mengi aliyoyafanya kwenye mkoa wetu wa Mbeya na jiji letu la Mbeya. Kwa sababu ya muda sitayaeleza yote, lakini ninachokisema, alipokuwa anazindua kampeni ndio aliongea mambo matatu makubwa pale. Aliongea siku 100 akifika swala la matibabu kwamba itakuwa ni marufuku kwenye hospitali yoyote kwenye mkoa, kwenye nchi ya Tanzania na mkoa wetu wa Mbeya ikiwemo, kuzuia maiti za watu. Lakini anasema itakuwa ni marufuku kuzuia wagonjwa ambao wameshindwa kupata pesa za kutibiwa. Lakini aliongelea pia swala la bima za afya, kwa sababu ni ukweli usiofichika kwenye jimbo letu hili, jiji la Mbeya, hapa Mbeya mjini tunao hospitali kubwa ya rufaa iko hapa, tunayo hospitali ya Meta ya wazazi iko hapa, tunayo hospitali ya mkoa, zote ziko kwenye jimbo la Mbeya mjini. Tunachokwenda kushughulika nacho ni huduma. Tunataka huduma bora zitolewe kwenye hizo hospitali bila kunyanyaswa wananchi. Na mimi hilo nalolisema, wana Mbeya mjini, nitumeni hiyo kazi, ni uwezo ninao. Wale wahudumu wa hospitali.
Pale hospitali au talala nao mbele. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Daktari Samia Suluhu Hassan pale maeneo ya karibu na hospitali ya rufaa anajenga hospitali kubwa ya kansa, ambapo wagonjwa wetu wengi waliokuwa wanapata matibabu ya kansa badala ya kwenda Dar es Salaam sasa hivi watafanyia hapa hapa. Na yeye mwenyewe amesema kipaumbele chake cha kwanza siku 100 itakuwa magonjwa makubwa kama haya, magonjwa ya kansa, ini, figo. Ataangalia uwezekano wa kuhakikisha kwamba haya matibabu ayabebe yeye kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sababu Daktari Samia Suluhu Hassan amesema kazi na utu. Utu ndio huo, maana yake anajali afya za watu, na amegundua, amejenga hospitali nyingi bora, vifaa vyote vipo, tuna CT scan, tuna X-ray, tuna MRI, lakini wananchi wake wakiwepo wa jimbo la Mbeya mjini wanakosa fedha za kwenda kugharamia matibabu. Na ndio maana alivyosimama pale alisema siku zake 100 anakwenda kupambana na swala la matibabu. Lakini alisema itakuwa ni marufuku kwa hospitali za wazazi ikiwepo Meta, lakini na hospitali zingine zote kwenda kuwachaji kina mama wajawazito wakati wa kujifungua.
Safi kabisa. Safi kabisa.
Mbeya oye! Samia oye! Lakini alisema pia wazee kuanzia miaka 60 na kuendelea wasibuguziwe, kwa sababu sera ya Chama cha Mapinduzi inasema wazee matibabu ni bure, lakini na watoto chini ya miaka 5 matibabu ni bure. Sasa ndugu zangu wana Mbeya, wana jimbo la Mbeya mjini, mmesimama hapa muda mrefu kuja kunisikiliza mimi, alafu mimi nikafanye masihala na wale watendaji wanaoenda kuwaonea. Hilo sitakubali.
Trump
Jingine, wana Mbeya, ukiachana na matibabu, jiji la Mbeya kwa maana Mbeya mjini halina sura inayoonyesha kwamba hili ni jiji. Mimi nikiwa mbunge, nitakaloenda kupigania ni kuhakikisha kwamba jimbo la Mbeya kwa maana Mbeya mjini, jiji lifanane, liwe na hadhi ya majiji mengine. Tunataka Mbeya iwe kama miji mingine iliyopo South Africa kama Pretoria au Johannesburg. Inawezekana. Wana Mbeya, naomba mnitume hiyo kazi. Mbeya oye! Hamasa oye! Naomba mnitume hiyo kazi. Uwezo ninao, ninao uzoefu, nimeshatembea nchi nyingi za duniani, najua mipango gani nitakayoweza kuifanya kuhakikisha kwamba Mbeya inabadilika. Kwa hiyo tutahakikisha barabara zetu zote za mitaa ya Mbeya zinatengenezwa vizuri na kuondoa vumbi. Katika miaka yangu 5 ni lazima nihakikishe barabara zote za jimbo la Mbeya mjini na jiji lote zinakuwa na lami, lakini zinafungwa taa za barabarani. Tutaweka kipaumbele. Najua hapa mkurugenzi wa jiji ananisikia. Mipango yote atakayoiweka ni lazima wasikilize wananchi wanachokitaka, sio wao wanaopanga wao. Kwa tutapita na madiwani wangu hao hapa wamepangana mbele. CCM oye! Mbeya oye! Hili hapa aliosimama ni jeshi langu. Jeshi hili hapa limesimama. Hawa ndio nakwenda kupigana nao vita, kunisaidia kazi. Na wote hawa nimesha hapa upako, wote hawa nimeshabatiza. Wana upako wangu. Watakwenda kufanya kazi usiku na mchana. Na tukiwa kwenye baraza la madiwani na mimi mwenyewe ni mjumbe, tutakwenda kupanga mipango kutokana na nyinyi wananchi mnavyotaka, sio jiji wanavyotaka. Tukipita huko, kwa sababu ya muda hautoshi, tukipita huko kwenye makata, jipangeni wananchi, kila kata. Kesho tutakuwa Iganzo. Nimeona hapa watu wa bodaboda hawa, watu wabeba mkaa. Jambo lao nimeshalishughulikia jana, najua mshaachiwa. Na hizo bodaboda ninavyoongea hapa zitaachiwa.
Kabisa.
Umenielewa? Na kesho niko Iganzo. Muandike wana Iganzo mnataka nini kianze. Mkisema barabara tutaanza na barabara. Mkisema kituo cha afya tutaanza kituo cha afya. Mkisema shule tutafanya kutokana nyinyi mnavyotaka.
Mimi mbunge wenu sitokubali kuona watu wa jiji wanafungia fungia watu maduka kwa sababu eti leseni ime expire. Sitokubali kumfungia mtu eti anafanya biashara hana leseni unamfungia, haitakubalika. Mimi sitakubali. Ni lazima wakae na wafanyabiashara kuzungumza. Vivyo hivyo hata TRA, hakuna mwana Mbeya asiyetaka kulipa mapato, hayupo. Lakini ni lazima kuwe na mazungumzo, sababu anayefanya biashara ndio biashara yake, hawezi kukimbia kwenda sehemu yoyote. Kwa ni lazima kuwe na mazungumzo. Na kwenye hili ninawaambia, kwenye hili nitaunda mimi kikosi changu, kikosi kazi changu. Kwenye ofisi yangu ya mbunge kutakuwa na mwanasheria, kutakuwa na mtu wa biashara, kutakuwa na mtu anaweza kusuluhisha migogoro. Kwa ofisi ya mbunge itakamilika. Una jambo lako lolote unakuja kwenye ofisi ya mbunge, mambo yote utatatua pale, migogoro ya ardhi na mambo mengine yote. Ndugu wana Mbeya mjini, muda unakimbia sana, lakini mimi sitokubali kuona hawa mama zangu wanaoweka vitu chini. Tutatengeneza meza Mbeya mjini yote, hakuna mtu atakayefanya biashara kuweka chini. Lakini nilipita juzi Mbeya oye, nilipita kwenye masoko haya, nimeona mama zangu wanabeba watoto mgongoni, mama lishe wanaouza vyakula. Kwa sababu gani? Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka form 6. Kwa hiyo wale mabinti walikuwa wanatumika kubembeleza watoto manyumbani, sasa hivi wote wako shule. Nitakachokifanya mimi kwenye masoko yote, tutatenga maeneo ambayo tutaweka vitanda. Kina mama watoto wao wanawanyonyesha, wanawalaza, wanafanya biashara.
Piga makofi mengi.
Haiwezekani. Kama tunaweza kutengeneza soko, tutashindwaje kuweka vitanda vya watoto wetu kupumzika? Mama anafanya biashara zake, ana muda kumnyonyesha mtoto, baadaye anarudi kwenye biashara. Huyo ndio Patrick Mwalunenge. Lakini kwenye mambo ya magereji, nimeshajua watu magereji wanapata shida. Tutatenga maeneo maalum kwa ajili ya watu wa gereji, mafundi seremala, mafundi ujenzi. Ninawaambieni jamani, nawatambua wote, na nitaunda timu maalum kwa ajili ya kujua makundi yote tuyatambue na nini mnataka mbunge wenu niwafanyie na serikali yenu Chama cha Mapinduzi. Ndani ya siku 100 nitaunda hiyo timu ambayo itapita.
Omba kura. Omba kura mwenyekiti.
Kwa hiyo wana Mbeya mjini, muda umeisha, mengi yameongelewa, nitumeni kazi. Mimi nimekuja hapa kuja kuwatumikia nyinyi, siendi bungeni kufanya biashara, nataka munitume kazi. Kwa hiyo kwa unyenyekevu mkubwa, wana Mbeya mjini, nataka kuibadilisha Mbeya. Nilishaomba pale kula kwa Mheshimiwa Rais, nataka Mbeya ibadilike iwe na uchumi. Tuweke pale bandari kavu ili haya malori yote yaishie hapa Mbeya kupakia mizigo. Tuweke soko la kimataifa hapa Mbeya la biashara. Mbeya oye! Ili Kariakoo ndogo ihamie hapa Mbeya. Lakini nataka Mbeya mjini tuwe na ukumbi wa kimataifa wa Sadiki na hoteli ya nyota 5 ambapo mikutano yote ya nchi za kusini mwa Afrika isifanyike Dar es Salaam, ifanyikie hapa Mbeya. Marais waje hapa. Hapo vipi? Hapo vipi? Iwe kama Arusha. Arusha wana ukumbi wa ACC, ndio maana marais wanaofanyia kule mikutano. Sasa tunasema sisi tutajenga kwa ukumbi wa kisasa na hoteli ya nyota 5 ili Daktari Samia Suluhu Hassan siku nyingine anakutana na marais wenzake hapa Mbeya. Mbeya mnapata uchumi.
Omba kura.
Nataka watu wa Mbeya mtengeneze pesa. Mambo mengine yote na serikali. Mimi niko kwenye ishu ya pesa.
Omba kura.
Jamani, kwa ajili ya muda na tunaheshimu kanuni za tume. Mwisho ni saa 12. Tutakutana kwenye makata. Ninao madiwani wangu wote hapa, madiwani wa kata, lakini na viti maalum.
Tunaombea. Wote tunaombea.
Wote hawa wameshaombewa kula, lakini na mimi nawaombea kula.
Watakaotupa.
Ikifika Oktoba 29, nendeni mkachague Chama cha Mapinduzi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, chagueni Patrick Mwalunenge kwa Chama cha Mapinduzi, lakini na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi, ili tukafanye kazi tubadilishe Mbeya. Mbeya mpya inakuja.
Haya, wangapi?
Mbeya oye!